Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, wapenzi watazamaji wa AN-NUUR TV, bado tunaendelea na makala zetu maalum ambapo leo hii tupo katika msikiti wa Masjid Jamia tukiwa na taasisi ya Firdaus ambayo imesikia kilio cha walimu wa madrasa, walimu ambao wanafundisha madrasa 12 zilizoko Mnyamani, ambapo Mwalimu Shaha Kombo alipaza sauti yake kupitia AN-NUUR TV ikiwataka Waislamu wawasaidie walimu wa madrasa popote walipo, sio Buguruni pekee, ila walimu wa madrasa popote walipo, ili wawasaidie kutokana na madhila wanayoyapata baada ya madrasa zao kufungwa kutokana na janga la corona. Madrasa hizi leo hii viongozi wao wameitwa katika msikiti huo wa Masjid Jamia wakishirikiana na taasisi ya Firdaus ili kuwapa sadaka yao ambayo itawezesha kupunguza madhila na machungu mbalimbali ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Ungana nami katika makala hii. Mimi ni mtangazaji wako Akram Idi Tesua.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenda kheri, wana jumuiya Firdausi na watu wote kwa ujumla. Leo tarehe 8 mwezi wa 5 2020, kama kawaida jumuiya yenu ya Firdausi Alkhairia ikiungana na jumuiya ya kina mama UK London kutoa sadaka hizi kwa walimu. Baada ya kukaa kikao na kuangalia mahitaji kwa ajili ya walimu, wameona walimu na maimamu ni watu ambao wameachwa nyuma katika misaada. Hivyo jumuiya ya Firdausi inatia nguvu zake na kuhamasisha jumuiya nyingine kuwaona walimu, maana sasa hivi wakati huu wa maradhi ya corona wako nyumbani na wana mahitaji mengi. Kwa hiyo zile 1000 moja, zile 500 500 walizokuwa wakipata wakati ambao wa kawaida wanafunzi wanafanya masomo yao pale kutoka kwa wazazi, hawazipati tena. Hivyo tunawaomba jumuiya, taasisi, wapenda kheri wote kuungana kuweza kuwasaidia walimu wa madrasa pamoja na imamu pale popote walipo katika nchi yetu ya Tanzania.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ni mimi ndugu yako Saleh Alhinai, katibu mkuu wa Jamiiyatul Firdaus Alkhairia. Kama ambavyo mlikuwa mkiona mazoezi mbalimbali ya ugawaji wa iftari saim kwa familia mbalimbali ambazo zina uhitaji huo, na zoezi kama hili ambalo limefanyika katika baadhi ya mikoa mbalimbali. Leo Jamiiyatul Firdaus Alkhairia ikishirikiana na Jumuiya ya Kina Mama ya UK London, tumeweza kuunganisha nguvu zetu kwa pamoja kwa ajili ya kugawa iftari saim hii kwa walimu hawa au umoja wa walimu ambao uko katika jiji hili la Dar es Salaam maeneo ya Buguruni. Na kama unavyoona walimu hawa wa madrasa hizo wameweza kufika na kupokea iftari hiyo, na wanayo mahitaji mbalimbali ambayo leo tumeweza kuzungumza na mmoja wa viongozi wa walimu na ameweza kutueleza hayo, na Jamiiyatul Firdaus Alkhairia imeahidi kuweza kuyashughulikia mambo hayo. Lakini tunawaomba wapenda kheri mbalimbali kuwa mahitajio kama haya ya kugawa iftar kwa familia ambazo zina uhitaji, lakini walimu wa madrasa ambao kwa sasa hivi kama tunavyofahamu janga hili la corona ambalo limeikumba dunia, hawana tena ile kazi ya kufundisha watoto wetu elimu ya Mola wao na mafundisho sahihi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivyo wanahitajika sana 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 kuweza kusaidiwa katika masala mazima ya chakula na mahitajio mbalimbali. Jambo jingine ambalo tungelipenda kutoa tanbihi kwa watu mbalimbali, kila mmoja ana uoni wake na mawazo yake juu ya mambo haya ambayo yanafanyika ya kugawa iftari katika sehemu mbalimbali na kuchukua video kama hizi. Wapo ambao wanasema ni ria, mnajionesha, mnafanya mambo ambayo yasiyofaa katika jamii, lakini tunafanya haya kwa ajili ya kuwaonesha watu ili wale waliotoa sadaka zao waone kwamba zimefika mahala husika. Hatufanyi hili kwa ajili ya kumdhalilisha mtu au kumuonesha mtu katika watu. Mmoja kati ya watu aliwahi kuleta hoja hiyo kwetu kwamba mnapochukua video kama hizi mnadhalilisha watu. Jibu langu nilimwambia kama kudhalilisha watu, mtu wa kwanza ambaye anajidhalilisha ni mimi ambaye naonekana katika kamera hii. Kama ingelikuwa tunawachukua watu na sisi tunakaa pembeni, basi ingelikuwa kweli hoja yake kwamba tunadhalilisha watu. Lakini tunafanya haya ili kuwapa moyo wale watoaji wazidishe michango yao, na hakika kabisa wanapoona vitu kama hivi kwamba vinafika sehemu husika, basi hupata moyo wakazidisha ile michango yao. Hivyo wapenda kheri, tunawaonesha mambo haya kwa nia tu ya kuwashajiisha na wengine ambao wako sehemu mbalimbali waweze kutoa michango yao ili iweze kuwafikia wanaohitaji wengi ambao wapo katika nchi yetu hii ya Tanzania.
Miongoni mwa walimu wa madrasa waliopata bahati ya kupata sadaka hii kutoka taasisi ya The Firdaus ni Mwalimu Hamid Katani ambaye yeye ni mwalimu wa madrasa lakini pia ni mlemavu wa macho, na hapa Anayo ya kusema baada ya kupata sadaka hiyo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyid sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, sitokuwa mbali na maneno ya walimu wangu walionitangulia, kwa maana ya kiongozi wangu na mlezi wetu, lakini niseme tu kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man la yashkuru Allah la yashkuru nnasa, yule ambaye hawezi au hataki kuwashukuru watu, kumshukuru Mwenyezi Mungu, basi hata watu hawezi kuwashukuru. Wa man la yashkuru alqalil, na yule ambaye hashukuru kwa kidogo, la yashkuru alkathir, hawezi kushukuru kwa kingi. Mimi ni miongoni mwa walimu wenye ulemavu. Kwa hiyo madhila yanayowapata walimu wa kawaida wanaofundisha Qur'ani kwangu mimi yanakuwa ni mara mbili yao. Lakini pia namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kupata uthamani wa kwanza kuwemo katika jambo hili muhimu, lakini pia kutambulika kwamba mwalimu mwenye ulemavu pia naye anaweza akafundisha Qur'ani au Uislamu kwa ujumla wake. Niwashukuru taasisi ya Firdaus na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kipindi hiki ambacho tunatafuta Firdaus kama jina lao lilivyo, na wao awajalie pepo ya Firdaus kwa yale mazuri ambayo wanayafanya, hasa wanapofikia hatua ya kuwakumbuka yatima waalimu. Tunatambua ya kwamba yatima ni yule ambaye hajafikia baligh, lakini yatima waalimu ni kwamba kwa sehemu kubwa wanakuwa wamesahauliwa na taasisi zenye uwezo ambazo zingeweza kuyachukua majukumu ya walimu kama vile ambavyo wamefanya taasisi ya Firdaus, lakini wao wakawa wamejisahau. Tunawashukuru sana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awazidishie kila la kheri. Na mimi kama mwenye ulemavu nashukuru mara mbili zaidi. Lakini pia nawashukuru AN-NUUR TV kwa juhudi wanayoifanya. Kwanza nawashukuru kwa sababu kurekodi kipindi wenyewe wanaita airtime ina gharama kweli kweli. Sasa unapofikia hatua unapata hii fursa bila gharama yoyote, Mwenyezi Mungu azidishe kila la kheri. Wito wangu ni kwamba huu uwe ni mwanzo, tuendelee kukumbukana, kwa sababu inawezekana baada ya Ramadhani, kwa sababu siku zote tumezoea, mtanisame niseme kwamba mwezi wa Ramadhani huwa ni mwezi kama vile mwezi maalum, na wakati mwingine mtu natamani mwezi wa Ramadhani usiishe, lakini ukiisha inawezekana tukasahauliana na hali zikarudi kuwa kama za zamani. Lakini mipango ipangwe ili swala hili lililofanyika leo iwe ni kiashiria cha kufanyika mazuri mengine katika siku zijazo. Watu wenye ulemavu hususan wanaofundisha Qur'ani Wanakuwa katika mazingira magumu zaidi. Lakini kwa ujumla wetu walimu tunaofundisha Qur'ani ni kwamba tuna mazingira ambayo yanahitaji kutengenezewa walau afueni. Ninawashukuru wote ambao wameliandaa na kulitengeneza swala hili likafikia hapa lilipofikia. Mwenyezi Mungu awafanyie insaaf na awazidishie kila la kheri. Wama tawfiqi illa billah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Amma ba'd. Awali yote yapaswa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala bi'izzatihi wa biqudratihi, ametujalia kwa mara nyingine kukutana hapa kwa ajili ya kulitekeleza hili jambo ambalo tulilitolea sauti kwa mara ya kwanza. Na jambo la pili, tunamtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Walillahi alhamdu. Ndugu watazamaji, mnatazama kupitia AN-NUUR TV wakati huu, wale waliokuwa wameingia katika imani ya Kiislamu na wale wasiobahatika au wasiojaliwa kuwa katika imani ya dini ya Kiislamu. Niliyopo mbele yenu naitwa Shaha Kombo Faki, ni mwalimu wa madrasa ya Matlai Nur iliyopo Buguruni, na pia ni imamu msaidizi wa Masjid Jamiatul Muslimin, msikiti uliopo Buguruni Malapa, na pia nimeteuliwa na wenzangu kama amir au kiongozi wa walimu wanaowafundishao madrasa katika eneo la Buguruni, Madenge na Malapa. Walillahi alhamdu, siku ya leo wallahi sina la kusema kwa furaha ambayo niliyokuwa nayo kutokana na tukio hili ambalo nililichukulia kama ni tukio dogo sana la kutangaza hisia zetu kupitia chani, kupitia TV ya An-Nur na kushirikiana nao kwa hali na mali katika kulisimamia hili. Walillahi alhamdu, kama umoja wa walimu wafundishao madrasa Buguruni, na madrasa hizi kama nilivyosema mwanzo zipo 12 na walimu wenyewe wapo 46. Wallahi wanatoa shukrani za dhati hasa kwa AN-NUUR TV kwa kujitolea kwa nguvu zao zote katika kulisimamia hili. Walillahi alhamdu, Allah atawalipa kwa juhudi yenu ya kuifanya katika kulitangaza jambo hili, na pia mlitangaza jambo hili mmefanya juhudi ya kuitangaza Qur'an. Wallahi, na jambo lingine la pili, tunatoa shukrani za dhati kwa dada yetu anaitwa Azza. Yeye pia alishirikiana na sisi usiku na mchana kwa ajili ya kulikamilisha hili kwa hali na mali. Wallahi Allah amlipe kila la kheri, amfungulie milango iliyokuwa ya kheri na muondolee mabalaa. Wallahi, na jambo lingine katika safari hii ilisimamiwa sana na kina mama. Wallahi tunamshukuru pia dada Nasra Pembe, na yeye kwa upande wake alijitahidi sana kulisimamia hili katika kulikamilisha, kuwasiliana na mimi na walimu wa madarisi tunazofundisha Buguruni katika kulikamilisha hili. Wallahi sina la kusema, hichi kilichopatikana kilikuwa ni kidogo, lakini kwa walimu wanaofundisha madrasa kilikuwa kingi kutokana na mazingira tuliyokuwa nayo. Allah tulipe sote tuliosimamia jambo hili. Na pia tunatoa shukrani zetu. Jambo hili lilipitia kwa mwenyekiti wa Juvikiba Taifa, Sheikh Muharram Pembe. Yeye ndiye aliotoa wazo hili pale nilipomfikishia jambo letu la walimu wa madrasa, akasema tupite katika njia fulani ambayo imetufanikisha kupata hichi tulichokipata, sadaka hii kupitia taasisi ya Firdaus. Allah amlipe kwa ushirikiano wake kwetu sisi, kwani yeye ni mmoja wa wale ambao wanaosimamia umoja wa walimu katika kuwapa nasaha. Na shukrani hizi sio peke yake, kwa sababu huyu alichaguliwa na aliyemchagua ni mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar ibn Zubeir ibn Ali wa Mbwana. Amemchagua mtu muhimu sana, ni mtu ambaye anathamini walimu, anathamini vijana. Allah amlipe shekhe wetu, mwalimu wetu, mzazi wetu, baba yetu, mufti wetu kwa kile ambacho amekisimamia katika upande wake, na kauli yake anasema badilikeni au badilika, tuache mazoea kwa ajili ya kusimamia harakati za dini. Na pia shukrani zetu zinaelekea kwa Firdaus. Firdausi katika kusimamia jambo hili wamejitahidi sana, na wao salamu zao tunazisikia, wanasimamia harakati mbalimbali za kiimani ikiwepo misikiti, kuchimba visima na kusimamia mayatima na kadhalika. Wallahi hatuna la kuwalipa isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala awalipe na awawezeshe kusimamia harakati mbalimbali ambazo wanaweza wakazisimamia kwa ajili ya maendeleo ya Uislamu wetu kiujumla. Pia shukrani zetu zinaelekea, tuzielekeze kwa Sheikh Wakata Sheikh Shaban Hija Ibn Mrisho. Yeye ni mmoja wa walezi wa kituo hichi. Allah amlipe kwa yale ambayo anaosimamia katika hili. Na pia shukrani zingine tunazipelekea kwa imamu wetu Imam Khalid Zino. Yeye ni mlezi na yeye ni imam wa Masjid Mgumba, ni mmoja katika wale ambao wamesimamia kwa dhati, na Masjid Mgumba ni msikiti ambao zaidi ya 75% unasimamia umoja huu kwa nguvu zote. Wallahi walillahi alhamdu, imamu wetu Allah atuwekee, amuondolee kila yaliyokuwa mabaya, atufungulie milango ya riziki. Na pia jambo lingine la mwisho, tunatoa shukrani wallahi kwa mzee wetu, shekhe wetu Maalim Said Mwimbe. Yeye ni katika wale ambao waliosimamia kwa dhati kupatikana jambo hili. Wallahi umoja huu upo zaidi ya miaka 6 na tumeshikamana katika kulisimamia jambo hili. Hatujaanza jana wala leo, tupo ndani ya miaka 6 tunalisimamia jambo la Qur'ani. Wallahi katika harakati hizi yale ambayo tuliyofanya katika umoja huu, wallahi tumefikia kiwango cha kuweza kusaidiana hata usafiri za pikipiki. Tumeshawahi kununua pikipiki 4 kwa ajili ya kuwasaidia walimu. Shukrani zote hizi ziende kwa hao ambao niliwataja. Lakini la mwisho, wito kwa umma wa Kiislamu. Tunaelezea umma huo wa Kiislamu, au kauli hii inaenda kwa umma wa Kiislamu. Sisi ni walimu wa madrasa. Walimu wa madrasa, mifumo ya utafutaji wao umekuwa ni mgumu sana. Walimu wa madrasa kwamba mipango yao imefikia mwisho, kwamba hawana uwezo wa kusonga mbele. Sasa ni wito wetu kwa umma wa Kiislamu, wito wetu kwa matajiri, wito wetu kwa kila yule ambaye anayesikia sauti hii kuelewa kwamba Waislamu, kuelewa kwamba walimu wanaofundisha madrasa hawana sehemu ya kuegemea. Hivi tumekuja hapa kupaza sauti hizi, wallahi tunazipeleka sauti hizi moja kwa moja kwa Mheshimiwa Mufti Abubakar ibn Zubeir ibn Ali. Elewa, eneo la Buguruni lina walimu, lina umoja wa walimu wafundishao madrasa. Ni madrasa 12 zinahitaji kushikwa, hakuna kutushika kwa sasa hivi. Tumejaribu kupita sehemu mbalimbali kwa ajili ya kupaza sauti zetu, hatuna haja ni nani tunamfikishia, lakini tumeona hatuna mwelekeo. Sasa tunapaza sauti yako juu yako, mzee wetu, shekhe wetu, baba yetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, tunaomba utushike mkono katika hili na Allah atakulipa. Kwa niaba ya wenzangu tunatoa shukurani kwa hii iftar tulipata. Wallahi sina la kusema kwa sababu wengine hapa wanabubujikwa na machozi ndani ya vifua vyao kwa hii, na tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awajalie kila la kheri waliosimamia zoezi hili, ikiwepo Firdaus, na pia tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani jambo hili lilipita katika grupu la kina mama wa kheri. Pia Allah Subhanahu wa Ta'ala awajalie kila la kheri kwa kina mama hawa waliofanikisha hili. Kwa hapa tena tuna la ziada, na kila mmoja aliyoshiriki jambo hili Allah afungulie kila milango ya kheri. Tumwombeni Allah Subhanahu wa Ta'ala wasote kwa dua pamoja ili jambo hili limalizike kwa salama na amani.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allahumma rabbana sahilna min alkhairi ma nurid wa najjina min sharri ma nakhaf bifadlika ya latif. Waltuf bina fima jarat bihi almaqadir wa hawwina alayna kull asir wa hawwina alayna kull asir wa hawwina alayna kull asir. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.